Ushaelewa? Sasa sidhani kama wanaweza kukubali, na wakati kwanza Wasafi Bet ni wadhamini wakubwa pale, ushaelewa? Alafu kuna makampuni mengi yamedhamini Wasafi Festival. Ni ngumu sana kufanya kitu kama hicho, na kipo kuna kampuni ya Magic Builders International Limited wapo pale, White Scheme Wallput iko pale ndo sasa Marek Oil, yani vitu kibao sana viko pale, haiwezi kufanyika kitu kama hicho.
Kwa ile
Ila kama yeye alizungumza, mimi sidhani kama yeye alizungumza, nadhani watu wamenukuu ile message ambapo wasanii wengi hawatumii akaunti zao.
Okay.
Kuna mtu anaweza kuwa anaendesha tu akaunti ya brother, yule ni legend, mimi namrespect sana, ni brother ambaye namheshimu sana. Yani katika brother ambao nawaheshimu, yeye ni namba moja pia namheshimu sana. Hawezi kuwa ni yeye ndo kasema hivyo. Labda kama kuna mtu tu aiteleza akaandika ni sawa. Ndio maana hujaona interview yoyote ya legend J akizungumza.
Sure.
Ushaelewa, lakini watu wameenda kunukuu message, ujumbe wameifanya kuwa kubwa. WCB ni taasisi kubwa, inawapenda wasanii wa zamani, inawajali wasanii wa zamani, inawalinda wasanii wa zamani. Ndio maana kwenye show zao hawakosi wasanii wa zamani.
Sasa mbona Chegi na Temba wapo? Juma Nature hayupo show zingine hizi.
Hayo sasa ni makubaliano, sababu lile ni kundi. Ushaelewa, hayo ni makubaliano ya wao wenyewe ndani ya kundi, wameonaje, wamepangaje, labda yeye ana shughuli zake zingine. Kwa hiyo hilo ni swala la kundi, sababu kama Chege alikuwepo, Temba alikuwepo, lakini hili ni kundi jipya ujue, ambao sasa limeundwa sasa hivi ni kundi jipya.
Yeah, Chelsea.
Kwa hiyo lina mambo yake, lina njia zake, lina mipaka yake, lina mambo yake mengine. Sisi hatujui wala wewe hujui. Kwa hiyo ipo siku brother mwenyewe Nature Saa Juma Kiroboto atazungumza mwenyewe brother.
Sasa.
So respect kwa Juma.
Hivi uliona ile love ya Harmonize kwenda kumkumbatia Alikiba Zanzibar?
Nani?
Harmonize kwenda kumkumbatia Alikiba Zanzibar.
Nyadundo bana, mimi nachojua ni kwamba pale anataka kupita na upepo wa Alikiba tu.
Eh bwana.
Hakuna love yoyote. Love gani sasa?
Sababu unajua mara chache kuona msanii kama hivi anafanya interview afu mwingine akaja.
Sasa mimi nakuuliza swali. Alikiba anaishi nje ya Tanzania?
Hapana.
Anaishi wapi? Dar es Salaam. Nyadundo anakaa.
Hapa hapa da.
Kwa nini usimtafute mtu kwenda kumtembelea? Kama kweli wewe una mapenzi ya dhati na mtu, kwa nini usimpigie simu kwa bana Mwamba, bana mwanangu, mimi nakuja kutembelea leo nyumbani, nikusalimie? Kwa nini wasanii wanapenda kuishi kinafiki nafiki sana?
Ndio.
Alafu pili, watu waliowazunguka wasanii ndio wanafiki sana, alafu wao ndio wanachonganisha sana. Mimi nataka niseme hili, watu wajifunze.
Ah. Yeah.
Watu mnaowazunguka wasanii wakubwa, acheni unafiki. Mnakuwa wanafiki sana, alafu haya maisha yana muda mchache sana. Yaani leo wewe utamnafikia mtu, lakini kesho nawe haupo pale, haikusaidii kitu.
Ndio.
Kwa hiyo watu mnashindwa kukaa na Nyadundo vizuri, kumwambia Nyadundo, mpigie simu King, mwambie kama uko home twende tukakutembelee.
Sasa.
Ili mkiwa home mpige picha, mfanyeje bana Nyadundo kaenda kumtembelea King.
Sure.
Ni heshima. Sasa Nyadundo anavizia kuna show kubwa, King sijui anaojua kama hivi, unatokea nyuma. Unataka sasa kumkaba mtu. Maana Kiba alivyogeuka pale, huwezi amini. Kiba alistuka sana.
Sure.
Kama ni ngumi ingekuwa nyepesi alikuwa sharusha tayari. Kabisa, sababu alistuka, yani nani tena, kwa sababu ile sio love, ni kumkaba mtu. Kiba anafanya interview, ona mkaba. Alafu wakati kakaba hajamaliza, kaja Mwaija naye kamkaba yeye, akamkaba na Ali. Sasa alivyo mjanja akatoa mikono ya Mwaija haraka akampangua akamsukuma kule. Mimi sikupenda kile kitu. Sababu wewe umemparamia mtu kwenye interview yake, umevamia, umeweka mikono yako fresh, Mwamba kakausha. Na huyu sasa kaja Mwaija naye kakuwekea mkono na wewe, afu kamwekea na Ali. Ali kakausha, lakini si nyinyi mnamhitaji Mwaija.
Mwijaku.
Mwaija baada ya kuweka hivi akasukuma kule. Mimi sikupenda kwa sababu Mwaija alijisikia vibaya sana, ile ilimkata, sababu kuna vitu alitaka azungumze vilishia pale pale. Kwa hiyo haikuwa poa.
Nataka apige propaganda zake.
Sasa ile ikawa sio issue nzuri kwake yeye, haikuwa picha nzuri. Lakini baada ya siku mbili tatu Mwamba tena sasa ameenda sasa kwa Nyadundo, amekaa kwenye gari, amemaliza pale, anaita uongo, jambo letu sasa lishaisha. Limesha lipi? Wewe unachoenda kukifanya, mimi pale mimi najua kila kitu. Sawa. Kuna mtu anaitwa DJ, ni mkubwa sana, anaandaga matamasha nje, anataka kufungua redio Kigoma. Sasa Nyadundo alimuita kumwambia Mwamba anataka kufungua redio Kigoma. Tunafanyaje? Yeye kashatoka peka kwambia nafungua Mwaija FM Kigoma. Hivi watu kwa nini mnapenda sasa kutumia mifuko ya watu sasa kuifanya ya kwenu?
No.
Hilo lote tuliacha, lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi nadhani Mwaija si mshauri mzuri kwa Nyadundo. Kwa hiyo Nyadundo, kuwa makini na maisha yako, sio kila mtu anayekuja kwako wakafi atakushauri vitu vizuri. Kuwa makini, kwa sababu mimi nachokushauri tu kama mdogo wangu Nyadundo, na kushauri vizuri kabisa. Jenga, acha propaganda. Jenga, acha propaganda.
Nyumba.
Bora hata uwe na chumba na sebule, lakini nyumba iwe ya kwako. Jenga, acha propaganda. Starehe zipo, lakini maisha hayakusubiri. Maisha yazidi kwenda mbele. Pesa unaochezea sasa hivi, baadaye hiyo pesa hutoiona. Kwa hiyo kikubwa, bora ujenge, watu wazungumze, jamaa anapenda kujenga na nini, lakini sio sifa za magari ukahisi labda binadamu sijui anahitaji magari yako. Hapana. Jenga mdogo wangu, hayo ndio maisha yaliyobakia. Fanya ujenzi, achana na Mwaija. Akija hapo mnacheka, unampa hela kula, kelele nyingi, uongo mwingi, sababu anakuletea umbea tu. Umbea unaokuja ni umbea kutoka WCB atakuletea umbea sasa wa kutoka kwa Kings atakuletea tena. Au maisha hivyo sio maisha.
Sasa.
Kwa hiyo mimi na wewe usipende kupokea umbea wa hivyo, sababu ndio maana ninarudia kusema msanii mkubwa anapenda kuishi na wapambe wa kumletea maneno ya uongo uongo. Sasa maneno ya uongo uongo asikufanye ukaja kumchukia, sababu vitu vingi vinavyokuja kwanza ushaambiwa, unaletewa maneno ya uongo. Sasa kwa nini unachukulia tena serious maneno ya mtu?
Si ndio?
Hivyo ni vitu vya uongo uongo, achana navyo. Wewe kaa na mtu, zungumza naye, muulize nini tatizo, kuna nini na nini, mtu atakwambia. Lakini the way watu wanavyoishi ni ile kama vile, sababu mimi namudu Nyadundo, basi acha nimjaze hivi, acha nimwambie hivi. Mimi namudu Alikiba, acha nimwambie hivi, acha nimjaze hivi. Mtapotea na mtapotezwa.
Kabisa. Sawa.
Maisha yako hivyo. Ndio maana nikasema hivi, mheshimu Allah, heshimu dunia.
Naam. Naam.
Yes, tuishi kwa heshima tu na tuheshimiane.
Kabla mwaka hujapinduka kubadilika namba ile ya 3 kufutika ikawa 4, YouTube mambo yamebadilika. Tuliambiwa mpaka Januari au pia baada ikaongezwa tena kwamba Platnumz ataendelea kwa trending. Kipi kimetokea? Au hii trending kwa Alikiba maybe haihusiki kwa sababu mpaka sasa hivi goma lake na Tommy Flavour lile piano lile la huku liko namba 1 pale.
Unajua swala mziki lipo hivi. Unaangalia kwanza pale Diamond kakaa kwa muda gani?
Okay.
Sherehe na ile ngoma ambayo amekaa nayo imekaa trending na yani ni kwa muda gani? Muda mrefu. Ali kukaa namba moja ni kitu cha kawaida kwa sababu mpinzani wa Diamond ni Alikiba, sio msanii yoyote. Ungeniambia msanii mwingine kaenda kukaa pale, ningekwambia sawa. Ali kukaa namba moja ni kitu cha kawaida, Diamond kukaa namba moja ni kitu cha kawaida. Lakini ingekuwa ni msanii mwingine ningekwambia hawezi. Yes, yani moja kwa moja tu ningekwambia hawezi. Na pia ile ngoma Diamond imekaa namba moja kwa muda mrefu sana.
Sawa.
Anastahili pongezi sababu kakaa kwa muda mrefu. Kiba naye ameingia, anastahili pongezi. Ajitahidi na akae kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani ngoma ni kali. Diamond naye anaachia mawe mengine na kuna goma limetoka
Level.
la Baba Levo na Diamond Platnumz pia. Ni ngoma kali sana. Kwa hiyo ni watu waendelee kusupport na waendelee kusupport pia na wamsupport Baba Levo sababu ile ngoma ni kali. Kikubwa tu ni kwamba kusapotiana ndio kitu kikubwa. Ali akitoa kitu kizuri mumsupport pia. Mkitusupport sisi ndivyo tunavyotaka. Si hatupendi haya mambo haya. Hatupendi. Sema mimi nitakuwa mtu wa fact kwa sababu sipendi watu wanafiki.
Sahihi.
Ukweli, to be honest, mimi sipendi watu wanafiki. Kwa hiyo nitakuwa fact kwa kila kitu sababu sipendi watu wanafiki.
Sema pia lile shughuli ile noma sana, bado Platnumz anaendelea kuongelea misumari Insta story kwamba wale anaita wachambuzi gani sijui kuna neno alitumiaga. Anaita wachambuzi uchwara bwana, wachambuzi uchwara bwana, acheni kuchambua hivi vitu hamvijui. Ile shughuli inaondoka sana.
Yeah. Issue tu ni kwamba wengi waliwekea mambo mengi kwamba mara si imekopiwa, mara si nini, mambo kibao, si ushaelewa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna msanii wa Nigeria anaimba wimbo bila kukopi. Lakini mbona sisi tunaimba na tunawasifia? Narudia tena. Wajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri. Watu wengi wanafuatilia mziki, hawafuatiliwa na mziki.
Wanafuatilia?
Wanafuatilia mziki, hawafuatiliwa na mziki.
Kwa hiyo vitu vingi wanakuwa hawavijui. Kazi yao ni kuwasema vibaya wasanii wa Tanzania. Hata wafanye kitu kizuri bado wanasema kitu kibaya. Jux kafanya kitu kizuri, Diamond kafanya kitu kizuri, Shu ni bonge moja la goma. Kwa nini usimpe mtu heshima yake? Unasema wamesample. Tunarudi sasa.
Hiyo wamesample ni enjoy.
Sawa. Kuanzia enjoy ndio kelele sasa zipo, anzia hadi Shu. Shu kelele ni nyingi, mara sijui anavaa kama nani, mara sijui anamuiga nani. Ndio nakuleta picha kamili. Style zote ambazo tunavaa sasa hivi, tunatengeneza nywele ni za muda mrefu sana. Ni zilipendwa, yani tunafanya marudio.
Yeah.
Ushaelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo mtu akija kumsema mtu, mimi anajisikia vibaya kuona mtu anazungumza kitu afu hata akijui. Sisi tunaishi kwenye unafiki na kuzungumza unafiki. Nataka niwaambie kitu kimoja. Burna Boy ametoka kwa wimbo wa kusample na amekuwa msanii mkubwa duniani.
Sahihi. Sure.
Ushaelewa? Na ataendelea kusample na anasample kila siku, lakini wapigi kelele. Hao wasanii wakina Wizkid wanasample kila kitu, kila siku, yani kina Davido wanasample kila siku. Hawapigi kelele wala kitu chochote. Hata wakiiga H.BABA tu anavonyoa, watakwambia si H.BABA anavonyoa, ni Mwamba anavonyoa, H.BABA ndo kamuiga. Umeelewa? Yaani sisi ni watu wa kurudishwaga nyuma, wale ambao sisi ambao ndio wanaonekana ndo wanawekwa mbele.
Nabii akubariki kwao.
Nabii akubariki, lakini msifanye hivyo. Diamond anaitangaza nchi vizuri.
Sahihi.
Diamond kapandisha huu muziki mpaka hatua kubwa. Hapa tulipo wasanii wadogo sasa hivi na wenyewe wanaendesha magari, wanaishi vizuri kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba.
Sahihi.
Game limebadilishwa katika mfumo mzuri kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba, Alikiba. Sasa kwa nini tusiwaheshimu wale watu jamani? Sawa, sisi tulifanya, hatukufika kule. Sisi tulifanya, hatukuifikisha kule.
Sahihi.
Wao wamefikisha kule, tuwape heshima, tuache maneno maneno. Burna Boy aligonga dude moja. Alichop mama kalete langana buna kiteo, mbene kalete langana buna kiteo. Uko kote hajaiba faka etende endeo, tengele hajaiba faka kaja kuiba nyangele nyangelewa, nyangele nyangelewa, Angele Angelina, Angele Angelina, Angele Angelina kaenda na watu mmeshangilia, mmempongeza na awards kubwa kachukua duniani, ma awards makubwa kachukua. Hamjasema Burna Boy kasample, hamjasema ameiba ngoma kutoka Magic System. Ngoma inaitwa Gauo. Kwa nini hamjazungumza hivyo? Ndio maana nikamwambia hivi, watu wanapenda kuzungumza vitu hawavijui.
Sijui.
Ndio maana nikasema mimi ni mzee wa fact.
Hawafuatilii. Sahihi.
Mimi wasanii wote mnavosample wote mimi najua umesample wapi, umefanya nini, vyote mimi navijua. Lakini tunatunziana heshima kwa sababu sisi wote ni Watanzania, muziki wetu tunatakiwa tuukuze uende.
Sahihi.
Si kushambuliana, hapana, tufanye muziki uende.
Sawa sawa. Tumalize hii H.BABA. Nakumbuka siku ambayo bwana Harmonize anamaliza ile white party yake, akapost akasema kesho asubuhi, akamtaja Baba Levo, akakutaja wewe, akamtaja na Mwijaku. Akasema atakayewahi kufika ndo nitajua huyu ndo familia yangu. Nikasema kumbe H.BABA, kumbe kwa Harmonize anakuwa anaenda nini?
Hoja maisha yanachekesha sana. Da, watu wanaandika unafiki ule. Ule ni unafiki tu aliandika. Mimi nimeenda kunifungulia geti. Mimi nilienda.
Kumbe ulienda?
Sikufunguliwa geti.
Sasa mbona walikuandika?
Mlinzi kachungulia pale hivyo naona ni mimi. Akaona ni nani? Wewe uruhusiwi.
Sasa mbona ulienda?
Sasa si nimeenda. Yes, kaandika. Mimi nimeenda. Kwa nini mimi na shida naye? Sina tatizo naye.
Wala.
Mimi nilimwambia nilipe fedha zangu za attitude. Basi, hamna shida, hamna ugomvi. Sasa yeye kaandika ujumbe, ametualika. Sasa mimi nilienda sikufunguliwa geti, basi nikarudi.
Kwa hiyo si asubuhi mapema.
Sasa kwa nini hakusema kwamba kuna mwamba alikuja hapa lakini sikumfungulia geti? Si aseme tena. Usiandike kwa Watanzania uongo, lengo lako ni kuwadanganya watu, alafu watu wakija unakimbia. Mimi nilienda.
Sasa kipi walihofia hapo?
Ndio sijajua sasa. Sasa hapo ndio sikujua.
Sisi unajua mwamba katumwa huyu kajipanga. Hapana, mimi nataka tu nimfikishie ujumbe tu. Nyadundo, Diamond Platnumz Simba anakupenda sana, anakupenda sana. Na mashabiki wa WCB wanakupenda sana sababu wewe ni mtoto wao, wewe ni kijana wao.
Yeah, sure.
Yaani wamekulea wenyewe, wamekukuza wenyewe, wanakupenda bado.
Sahihi.
Sasa usitafute kutengeneza kwa watu kwamba labda WCB wanakuchukia au kuchukia. Wewe ni mtoto wao. Wewe umepita kwenye mikono yao.
Sahihi.
Usiwadanganye watu kwamba watu wanakuchukia, watu wafanya nini, huo ni uongo.
Sure.
Mwamba anakukubali, Mwamba anakuheshimu, Mwamba anakupenda kwa sababu ni kijana wake wa kwanza kusaini WCB.
Sahihi.
Tumpe respect Diamond jamani, tumpe heshima zake. Unajua kuna muda mtu ulikuwa kwenye hali mbaya, mtu akakusaidia, toa tu heshima, sema asante na uendelee kumheshimu mtu aliyekusaidia.
Sahihi kabisa.
Kwa Nyadundo bana, mdogo wangu, endelea kumheshimu Diamond. Diamond ndio mzazi wako. Ukimtoa baba na mama, ukimtoa Allah na ukamtoa baba na mama, Diamond Platnumz ni mzazi wako.
Sahihi.
Mheshimu na uendelee kumheshimu. Hicho ndo kitu kikubwa. Mimi nadhani hata kama kungekuwa hata hii issue ya Mtwara, ungeenda tu kushow love kwa sababu ni mtu ambaye amepambana kuhusu wewe. Hakuna mtu anaweza kuwekeza fedha kwa msanii ambaye hajatoka.
Sahihi. Sahihi.
Ulikuwa huna lolote, ndala rangi mbili, nyekundu na ya njano, lakini Mwamba akapambana na wewe, kakubadilisha.
Simba huko Yanga.
Yes, kakubadilisha maisha yako. Leo umekuwa Nyadundo, watu wote wanakusifia. Jamani, tumpe sifa zake Diamond. Mimi ndio maana huwa nasema mimi ni mzee wa fact kwa sababu mimi sipendi yani kuongea kwa sababu bora nimeongea au niongee tu kwa sababu ya kumsifia mtu. No, mimi sisifii mtu wala siongei kwa sababu naongea. Mimi naongea fact, na yoyote atakaye nichokonoa nitamchokonoa.
Yeyote.
Atakaye nichokonoa kwa maneno nitamchokonoa. Yaani sintamradhia mtu damu eti kwa kufikiria kwamba eti oh, sisi tuongee chini wingi sijui eti baba. Wewe nione hivi, mimi nipo kimya sana. Alafu mimi nikikuheshimu nimekuheshimu my brother. Mimi nikikupa heshima na kuheshimu kweli kweli. Ila ukitaka kunichokoza sasa, yani kutaka kuniharibia, yani watu ambao mimi naheshimiana nao wataka kuwajaza uongo kwamba mimi wanichukie, tutamalizana mimi na wewe. Wewe utatumia nguvu zako na mimi nitatumia nguvu zangu. Lakini mwisho wa siku sasa, ulipo mimi sipo na mimi nilipo wewe haupo. Tutakutana pale ambapo wewe upo na mimi ndipo nilipo.
Na hapo ndo mambo yatabadilika.
Sasa hapo ndo utanijua mimi ni nani na ndipo nilipo hapo.
Bwana, shukrani sana bwana.
Bana, asante sana Bongo 24. Karibuni sana. Sisi ni wazee wa kupambana. Goma linatoka H.BABA Alikiba, ni bonge moja la goma linatoka. Tusapotiane. Ni ngoma kali sana, ngoma kali sana, pia ni ngoma ya historia. Narudia kuambia ni ngoma tumerekodi 2009. Inatoka 2023. Ni ngoma ya historia kabisa. Alikiba mwenyewe kaisha sahau mpaka ngoma yenyewe. Lakini mtoto wa Mwanza unaenda na Lens Sukuma gete gete, mtasikia sound mpya, vocal zile zile, kila kitu kile kile, hapo ndo mtamuogopa H.BABA. Asanteni sana, hatari kabisa Bongo 24.
Bwana, ni miaka 19 tangu irekodiwe hiyo ngoma, 2009 mpaka leo, si ndio hivyo? Tunasema miaka kama 19 hivi, au sio?
Miaka 19 kutoka wapi?
Ni ngapi sasa?
2009.
Si 2009 kwa tukihesabu si miaka 9 imepita.
Miaka kama 14 hivi.
Ah, 14. Mambo ya kimahesabu. Bwana sawa, shout out to you ambaye umeisikiliza Facts za my brother H.BABA. I hope so utakuwa umeenjoy kinoma noma, lakini pia utakuwa umejifunza. Hii ni the house of all exclusive stories na kudondoshia tu exclusive pale ambapo zinapatikana, kwa sababu the way una subscribe, una like, una comment ndio unanipa nguvu za kufanya mimi kila siku nikutafutie mafakti afu uweze kupokea na kuishi nao. Tukutana wakati mwingine. Shout out to Mr. Director behind the camera. Oi, ciao.